Masala ya kuitikia amin ni masala, yani masala kwanza, masala fiqhiyya, masala ya kifiqhi ambayo wanaovyuoni baadhi yao wameyaona kuthibiti kwake na hadithi sahihi za Mtume zipo, sawa eh? Zipo wazi kabisa, maanake ni Bukhari na Muslim. Tushasoma nadhani kwenye Umdatul Ahkam katika darasa za huku chini za Alhamis na Ijumaa kule Hawaii. Almuhimu, hadithi ziko wazi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitikia amin. Tena kuna fadhila kubwa. Mtume anasema mtu yoyote amini yake ikiwafikiana na amini ya malaika husamehewa madhambi yake. Kwa hivyo usiache fursa, ikifika pale amin waitikie amin. Lakini baadhi ya madhahib wanaona kwamba amin kwao wao haikuthibiti, wanaona hivyo, na ni fiqhi yao, na sisi hatuoni kwamba huo ni usawa, kwa sababu hadithi zipo za wazi sahihi kabisa, hazina chenga wala dosari ndani yake. Kwa hivyo kwa vile wao wanaona hivyo, tena baadhi ya madhehebu huona kwamba swala ya mtu hubatilika kwa kuitikia amin, kwa sababu wanahesabu ni katika maneno ya nje ya swala, hayamo kabisa katika swala, na mtu akitamka neno lisilokuwa la swala maksudi, akasema mkate, akasema baskeli makusudi ndani ya swala, swala yake imebatilika, kashaingiza kitu ambacho hakimo. Kwa hivyo baadhi ya madhehebu zaona hivyo, ndio maana utakwenda utaswali katika misikiti ya baadhi ya watu, ikifika pale wala dhalin, utasikia sauti yako peke yako amin, mpaka ujiulize, hii nimekosea mimi au vipi? Kumbe hujakosea, ni kwamba watu wa msikiti ule wanaona msimamo huo. Kwa hivyo masala ni masala fiqhia, wala hagombwi mtu katika masala kama haya, si katika masala yenye kubatilisha swala. Nahnu naqul, anayefanya amejiongezea thawabu mbele ya Mola wake na ameipamba swala yake, na asiyefanya bimaana kajinyima kitu, wala swala yake haifanyi nini, haibatiliki. Kosa litakuja huyu kwanza kumbatilishia mwenzake swala kwa sababu ya kuitikia amin, na huyu akamwambia wewe swala yako batili, huitikia amin. Hapa sasa tutaanza kugombana sasa. Sisi tutafahamiana vizuri. Hivyo hivyo katika masala ya kutokugusana miguu, baadhi ya watu wanaona kwamba kugusana miguu haipo, wengine ni kwa sababu tu ya rangi zao na pesa zao. Kuna baadhi ya watu hivyo, hataki kuguswa, usiniguse. Sasa umekuja kufanya nini hapa msikitini shehe wangu? Kaswali kwako we na mke wako ndani huko peke yenu. Umekuja msikitini hapo kuja kuswali na wenzio. Lakini kuna baadhi ya watu hataki kuguswa kwa sababu hivyo tu, mtu na pesa zake na hivi, au nyinyi wengine nyote magolo, wengine hivi. Haya, sasa huyo kesi yake mbali. Lakini tuzungumza wale ambao wanalipeleka jambo kidini, wanaona msimamo haitakiwi hivi kugusisha miguu, kila mmoja asimame kivyake vyake, ukinigusa utaniondoshea utulivu katika swala yangu. Haya pia si katika mambo ambayo ya kumtoa mtu katika kumvunjia mtu swala yake, ingawa masala ya kunyoosha swafu sawa ni masala mapana sana, wanaoviona wameandikia vitabu kabisa masala ya kunyosha swafu, ujubu yani taswiyati sufuf, wajibu wa kunyosha swafu sawa. Sasa mbele yetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa ambao tunaona kunyoosha swafu sawa ni wajibu, na ataras ile kushikana na saddul furaj, kuziba ile mianya, sisi tunaona ni wajibu. Kwa maana hiyo twaona kwamba asiyefanya hivyo anaweka pengo katika nini? Katika swafu na kuipangua safu. Na Mtume kasema kule kukaa sawa kwa safu, fa inna taswiyata sufufi min tamami sala, kukaa sawa kwa safu ni katika kutimia swala. Kwa tukimwona mtu hajafanya hivyo anaitupunguzia ujira wa swala yetu ya jamaa huyu, kwa sisi tutamwambia hivyo, lakini pengine kishasomeshwa hivyo. Haya ni masala ya kifiqhi, wala watu hawagombani katika masala. Unamkinaisha mtu kwa hoja, huenda akakubali kiwepesi kukinai hoja zako. Kama hajakinai hoja zako, hujalazimishwa kumbadilisha mtu msimamo, mfikishie kafata basi. Sisi tukitofautiana mtu katika masala ya aqida, hapo ndo ugomvi. Wewe wasema Mwenyezi Mungu hivi na mimi nasema Mwenyezi Mungu hivi, mimi na wewe tuko sawa kabisa. Lakini masala kama haya, sijui kufunga mikono, kuachia mikono, sijui masala gani haya, wala si masala kabisa ya watu kugombana na kubainishia hadithi. Umeridhika utafunga mikono, na wewe nibainishie zako. Lini Mtume kafunga kaswali hajafunga mikono? Ukinkinaisha kesho na mimi nitaswali hivi hivyo tu. Umeelewana vizuri? Kama sijakinayo utabakia hivyo na mimi nitabakia hivyo. Khalas, itati alqadhiya.